Bonjour partout là où vous êtes, bienvenue encore sur notre émission. Karibu sana, tunawakaribisha kwa kipindi yetu, fundisho letu. Mungu awabariki mahali kwenye unapatikana, ukiwa unalala, ikiwa maisha yaendelee vizuri, ikiwa uko kwenye kazi, basi tunakuambia tu baraka, Mungu aendelee kukulinda. Bila kukawa, hii ni kipindi letu kama kawaida, fundisho letu namna mimi nasema ya, so tunaendelea kufundisha watu katika maisha yetu ya kila siku, ambayo changamoto ambayo tunapitia ni mingi, lakini kama kawaida, so ni kuendelea kufundisha tu watu. Kama itakusaidia ni asante, na kama haikusaidie it's okay, lakini shabaha yetu ama objectif yetu ni kufundisha. Sikusema mimi ambaye nafundisha najua kila kitu, ila na mimi naendelea niko najifundisha. So tunakukaribisha wewe ambao unatufuata mwanzo mpaka mwisho. Mungu akubariki. Ya, bila kukawa, tunaanza na fundisho letu, na thème ya leo tutaongelea les droits des parents envers leurs enfants, yaani haki ya mzazi kwa watoto wake. Najua unaweza jiuliza kwa nini kipindi ya, so ni vitu ambao nimeona sana, so c'est pourquoi nataiongelea, natafundisha watu pia, na mimi ndajifundisha kupitia hii video ama kupitia hii maneno, kwani ni vizuri kufundisha ile ambayo unafanya. C'est pourquoi na mimi najifundisha, ila na nyinyi nawafundisha. So wakati nasema haki ya mzazi, haki ya mzazi ya wazazi wengi, tukiingia majorité ya wazazi wengi wametimiza haki ya watoto. Yaani kunakuwa haki ya watoto kupitia wazazi wao na kunakuwa haki ya mzazi kupitia mtoto wake. So ni ile ambayo wenyewe wazazi wamefanya. Ndio kuna wazazi ambao hawakutimiza ile ambayo wanapasha fanyia watoto ili watoto wao wapate maisha mazuri. Ya kuko wazazi wamoja wenye hawakutimiza, lakini majorité ama wingi wa wazazi wengi wametimiza, lakini wingi wa watoto wamesahau haki ya mzazi kupitia watoto wao. C'est pourquoi nimekamata muda kama na hii kuongelea kwa hiyo jambo. Najua itakusaidia, itasaidia ndugu yako, itasaidia jirani yako. C'est pourquoi ukuwe attentif, uanze mwanzo ya video mpaka mwisho, najua itakusaidia sana tena sana. Ikiwa umeoa, ikiwa umeolewa, so hii video itakusaidia. Acha tuanze. Haki ya mzazi kwa watoto wake ama les droits des parents envers leurs enfants. Wakati tunaongelea hivyo inamaanisha nini? Ni hiyo kitu ambayo unapasha fanyia mzazi, so imsaidie ndani ya maisha ama imsaidie ndani ya siku zake za kila siku. Acha tuanze na mfano. Mzazi anafanya moyen yote possible, ana prendre en charge watoto zaidi ya 10 ama 11, ça dépend. Mzazi anafanya moyen yote, anawakulisha, anawavalisha, anawasomesha, na mko watoto zaidi ya tano, sita, sijui kama mwenu mko ngapi, wewe mwenyewe uko unaniangalia. So kamata idadi tu ya familia yako, jinsi mwenu mko, kama mko wangapi. So napana tu mfano ya watoto 10. Mzazi mmoja anajitahidi, anawasomesha, anawakulisha, anawavalisha mpaka mahali kwenye mnafikia. Lakini kitu ambayo inaniumiza na kitu ambayo inaacha nimefanya hii video ni wale watoto wote mzazi anakuwa capable ya kuwa prendre en charge, lakini au wameshindwa prendre en charge only wazazi wawili, mama na baba. Nikishasema mama na baba, wote ni wamoja. C'est pourquoi nasema mzazi, wote ni wamoja, wote ni wazazi. C'est pourquoi usizanie wakati nasema mzazi so na déterminer tu mmoja, no, mzazi wako mama na baba.
Kabisa, mmekuwa incapable ya kuprendre en charge wale wazazi wenu, ijapo au wamewaprendre en charge tangu tumbo 9 mois unazaliwa mpaka mahali kwenye unafika. C'est pourquoi nimekamata muda hii ya kusaidia les jeunes filles, ya kusaidia les jeunes garçons, que kama haufanyake na kama unafanyaka ni kuencourager, na kama haufanyake uanze fanya. So haki ya mzazi, unajiuliza sasa, haki ya mzazi ni gani? Haki ya mzazi haiko kitu kikubwa ama haiko deni ya kusema utampatia kitu ama utakuwa unampatia kila siku kitu, lakini ni ile ni juhudi, ile juhudi ambayo unayo kwa ajili ya wazazi wako. Wakati wazazi wanafika ndani ya miaka kuu ama miaka ambazo uzee, so unajua wazazi akili yao inaenda ikupunguka. So wakati mtu miaka inaendelea iko nakuwa nyingi, nguvu zinaendelea zinapunguka, akili inaendelea inapunguka, vitu vingi vinaendelea viko napunguka. C'est pourquoi mzazi tunapasha msaidia kwa vitu vingi, kwa kipesa, kwa maombi, hata tunamsaidia na kwa heshima. Mzazi ukampatia heshima yake 100%, nao ni saa msaada yenyewe tunampatia. So wengi wiko na wazazi ambao wanajiweza. Ndio mzazi iko na mwae yake, iko na mali yake, lakini ni vizuri ujitafutie mibaraka. Hata mzazi wako anajiweza, ana kila kitu. Unaweza kamata kasome ama kitu kidogo tu ndani ya mwaka moja ama mwaka mara pili ama mara tatu ama mara nne, selo uwezo wako. Unatafuta ka envelope fulani, unaenda unapatia wazazi wako. Kama unaweza andalia mama hii ama utu unawapatia moja, hiyo ni kitu ya maana. Bila hata kipesa, kuko kazi unaweza wasaidia wazazi. Hata nyumbani unaweza enda unawasaidia, kama ni makazi ya nyumbani unawasaidia. Kuko namna mingi ya kusaidia wazazi. Haiko tu kuwapatia pesa, haiko tu paske wazazi wakasema tu wafanye devis ya vitu vyenyewe wametufanyizia kusema tufike ndani ya hii maisha mahali kwenye huko, hawezi pata pesa kuwalipa. C'est pourquoi yenye tunafanya tu ni geste ya mzuri ya kufurahisha wazazi wetu, ili tu tushote mibaraka kupitia wazazi wetu. C'est pourquoi mnakamata muda hii ya kukushauria we mwenyewe ambao unaniangalia. Hii ni bahati kuona unaniangalia. Jishote mibaraka kupitia wazazi wako. Kama mzazi wako anahitaji kitu fulani, usingoje mzazi wako astruggle kabisa. Usingoje mzazi wako apate mawazo mingi sana sana namna gize atarépondre besoin, na huko capable ya kurépondre besoin. Usiache mzazi anaraisonner sana. Kama uko na mwae, Mungu amekubariki na kazi, amekubariki na pesa, eh? Kama uko na kinsi, eh? Usingoje mzazi wako ateseke na una mwae. Haiko mpaka mzazi atuombe. Wewe peke kama mtoto unapasha jiambia, unapasha sema acha nipatie wazazi wangu hii kiasi ya pesa, ama acha niende saidia wazazi wangu hii, eh? Ama mzazi wangu ameniomba msaada, nifanye hivi nifanye hivi, acha nimheshimu niende fanya. Wakati unafanya hivyo, mzazi anafurahi na inamuongezea maisha marefu. Kwani mtoto, wazazi wakati unamfanyia mabaya, so ana huzuni kwenye roho, anaona wakati giza amekuprendre en charge, wakati anaona namna giza amekulea, umefikia hapo. Sasa wakati unamdharau, hamuheshimu, haufanyi kitu, so hii ina develop magonjwa sana. Juu utakutana wazazi wengi ma tension, unakutana magonjwa za mingi mingi. Wewe ambayo ukingali na mzazi wako live, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kuna wengi ambao saizi wazazi wako hawako.
Ila ninawapatia pole sana. Basi sote ni njia yetu. Sote ni njia yetu, tulitoka udongoni, tutarudi udongoni. Lakini kama wewe uko na mzazi wako akingali live, akingali napumua, mtunze na mpembeleze. Ni jambo la muhimu. So kuna wengi wanakumbuka ningefanyia wazazi hii na hawapo tena. Ni muda wako sasa. Ni muda wako. Ya kwanza ni kumheshimu na kumpenda mzazi. Hiyo ndio kwanza msaada wa kwanza yenye mzazi anakupenda. Anahitaji kutoka kwako. Kumheshimu na kumpenda. Ya pili inaweza msaidia kumateriel, kipesa, vitu selo ginzi uwezo wako na kupatia. Ni jambo la muhimu sana kama sisi watoto. Wewe kijana, kama umeoa, mke wako asiache unasahau wazazi wako ama unasahau wazazi wako. Wewe dada umeolewa, mume wako asiache unasahau mzazi wako. Kwani katika ule unyumba, so ukaheshimu mzazi, ukamheshimu na unampenda, mibaraka tele, mibaraka tele inakuja. Wakati mzazi anasema mtoto wangu asante na Mungu akubariki, je t'assure ile neno haipite bure. Donc akishasema asante mtoto wangu na Mungu akubariki, so hiyo ni baraka kabisa imeingia. Imeingia. Jiarrange ushote mibaraka kupitia wazazi. Na tukumbuke Biblia inasema anayeheshimu mzazi wazazi yake wana maisha marefu. Donc kuko intérêt ya mingi, kuko intérêt ya mingi ya kuheshimu wazazi. Hata mzazi wako yuko kwenye village, hata mzazi yako yuko mahali fulani, anafanana mahali fulani, hakuna mzuri kama mzazi. Umupende namna genzi alivyo. Ndio mzazi anaweza kuwa sometime kuko wazazi nabo, siwezi kataa kabisa, kuko wazazi nabo wenye wanakuwaka kabisa, unaona amekukuia nguvu kabisa, amekuwa kabisa nguvu sana, hasiki hakusikii tena. Lakini acha nikwambie, gizi nikwambie, wakati mzazi anaendelea iko na komaa na akili yake inaendelea iko na punguka, na hakuna siku ili bega itakuwa juu ipite kichwa, never, inaendelea tubakia chini. C'est pourquoi hata viko namna gani, hata nini, hata mzazi akukosee, hawezi kumshinda mzazi. Ni kupatienter tu, ni kumbembeleza. Na jambo yenyewe mimi najua, hata mzazi anaweza fanya kitu yenyewe iko wrong, hawezi penda atatize mtoto wake, ni vigumu kabisa, hawezi penda akutatize. Wewe mtoto ambao umemaliza masomo, wazazi wamekuprendre en charge, ni vizuri wazazi waone unaendelea, ni vizuri waone wazazi umeoa, umeolewa, so maisha yako inaendelea. Hiyo ni raha ya wazazi, lakini hapana kuwasahau. Fanya kageste kidogo kwa ajili ya wazazi, utafute kale ka baraka, useme asante. Wakati unasema asante mtoto wetu, Mungu akubariki, baraka ambayo umejishotea. Sikusema mimi mwenyewe niko naambia hivi nafanyia wazazi wangu everything, no. Lakini wakati naongea hivi na mimi nitajiarrange, nijifunze, nifanye hivyo, nitafute mibaraka kupitia wazazi. Ni jambo la muhimu sana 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 sana. Mahali kwenye uko kama mtoto, penda mzazi wako, mtunze na umdekeshe, kwani hakuna mwenye utaona kwa hii dunia yote kama mzazi wako. Hakuna mwenye anaweza kufanyia mazuri sana kama mzazi wako.
Pima rudisha kwanza nyuma. Akili yako rudisha nyuma. Pima tu rudisha nyuma akili yako tangu nazaliwa. Angalia chakula ambayo umekula, mavazi ambayo umevaa, pesa ambayo wanakutunzisha kwenye hospital, kwenye hospitali. Angalia namna masomo umesoma. Angalia ule upendo wa mzazi. Pima, sijue kama unawaza kama mimi. Pima tu rudia nyuma ndugu yangu. Pima tu rudia nyuma, upime waza kidogo. Ile upendo wa mzazi. Donc, c'est pourquoi mahali kuna unapatikana ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu. Hii ni kwa upendo. Penda mzazi wako, mutunze na kingali hai. Ni jambo la muhimu. Basi, hii ni mwisho wa kipindi yetu. Na kama una swali, just unapasha kama upende andika kwenye commentaire. Ni vizuri unatuandikia kama una nimero yangu ya WhatsApp, unaniandikia kwenye WhatsApp. So unasema hivi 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 hivi. Kama kuko kitu ya kucorrect, unani correct. Na kama kuko kitu ya kuongezea, unasema ni naongezea. Na ingine nawakumbusha, kama una jambo ya kufundisha, ndani ya maisha hii ambayo tunaishi, kuna vitu vingi ambayo tunapitia sana sana, vitu vingi, na watu wengi wamepotea sababu hawajui. Unaweza saidia watu wengi kama una uwezo. Ni vizuri unatuandikia tu sujet na sisi tunaidevelope, tunafundisha. Na kama una uwezo unakuja hapa na wewe unafundisha kama mimi. Ni jambo la muhimu sana. Basi tunawashukuru nyote na tunashukuru wale wote ambao waendelea kutufuata. Mungu awabariki mahali kwenye unapatikana, Mungu akubariki. Basi na wewe kama ni njo tour yako ya kwanza kwa kusoutenir tu hii emission yetu Fundisho Letu, hatukuombe pesa, hatukuombe kitu fulani. Ile yenye tunakuomba ni subscribe tu, kujiabonner kwenye YouTube yetu channel, ili uwe wa kwanza wa kufuata mavideo zetu zenye tunatia kwenye YouTube channel yetu. Basi Mungu akubariki mahali kwenye unapatikana. Basi kama ni usiku, kama unalala, nakutakia usiku mwema, na kama ni mchana, nakutakia mchana mwema. Basi nakutakia siku njema. Bye bye.